Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kilichofuata hapo, akaja siku moja akasema naomba nibebee jembe na nataka nikakusaidia kupalilia mahindi. Mimi nilikuwa nalima kule.
Kama kawaida yako.
Sasa mimi shambani naenda wawili. Huyu mtu alitaka kuuza nyumba. Hivi huku shambani mimi. Alafu usiku nikilala nilikuwa silali usingizi. Yaani
Atakufa.
anaweza kagonga na nyundo usiku auze nyumba. Kwa hiyo imani ikawa ndogo, yani furaha iliondoka, afu nikaanza kuisha mimi mwizi. Mke na mume wanavyoanza hawafahamiani. Nakwambia hapa leo.
Nakuelewa.
Yaani umfahamu mke wako, hata naye nisikiliza pale. Mke hajamfahamu. Akija yeye ndio utajua kumbe ndio huyu.
Mpaka afike kwanza.
Afike kwanza. Namba moja ni wale wanawake ambao tumekutana tu, hata mimi Baba Neema nilikuwa sijamjua. Sasa ndiye akaja yeye. Original.
Mlivyoingia ndani ndio yeye sasa yule.
Sasa amekuja yeye ambaye anaweza kauza nyumba bila kukwambia, amekuja sasa. Huyo ndo yeye.
Wa ukweli.
Huyo ndo wa ukweli. Sasa wewe mwenyewe utajua hapo nini kinatokea hapo.
Wangu nataka tuweke poni nyumba.
Tuweke poni nyumba. Hii nyumba tukiweka poni itatusaidia, wewe unapata msingi na mimi napata msingi. Mimi nikawa napima uzito. Huyu mtu alishawahi kuingia kwenye kabati anapofanya ufundi seremala. Leo tunaweka poni nyumba, mimi nitafanya biashara huku, yeye ataingia kwenye kabati kama kawaida. Kwa hiyo ikabidi nimpige hekima kwamba mume wangu, hii nyumba Mungu ametupa. Mule ndani kama tunapika mara moja hakuna anayejua. Sisi wawili ndio tunajua. Tutafanikiwa tu mume wangu. Nini kimepungua? Oh, kule mbao hamna, mtaji haupo. Nikamwambia sawa, ngoja tufanye utaratibu. Nika nyumba tuta nani, ikabidi sasa mimi nitumie maarifa.
Ila sio kuweka poni. Busara kidogo.
Sasa bwana tufanyeje? Mimi nauza, sinauza vitambaa mimi kule. Sauti imeshuka ili nipone.
Adabu zote unazo.
Inabidi uwe na adabu bwana. Sasa mimi sinauza vitambaa. Hivi vitambaa hivi hivi tunani, mimi nitaenda kwa mtu tutawekeza kama 10,000 hivi upate mbao za makochi kama seti 3. Mbona wengine wanafanya hivyo? Akasema sawa mke wangu. Nyumba ikapona. Tumefika nyumbani akasema sasa lakini hela mfukoni sina. Unaonaje unisindikize tukope kwa fulani ninao wafahamu mimi. Nikamwambia hamna shida twende.
Baba Dani alikuwa anakunywa pombe?
Alikuwa hanywi. Si ana sketi huko.
Aha, nisahau, nilisahau, nisamee. Kwa hiyo sketi ndio zinasababisha tutafute hela kwa uvumba na ubani.
Wanawake wengi wanalea wanawake wengine huko. Mimi sifiti.
Wanawake wengi,
Wewe unavyosugua huku kichwa kwamba twende vizuri na mume wangu. Mwenzio anapiga mahesabu nitampaje changu doa huku. Yaani inawasaidia.
nimeelewa, wanawake wengi wanalea wanawake wenzao bila
Wenzao. Yani wewe unasugua kichwa huku mume wako mwende. Lakini yeye kuna mtu anavuta gauni suruali huku nyuma. Yeye na yeye anataka kapendeze kule. Wewe una fight huku mume wangu ili twende.
huwezi kuwa
Unaona haviendi. Kwani na maana kunywa hanywi. Yeye ni chai tu. Chai alikuwa anapenda. Na kuna vitu alivyokuwa anapenda. Mimi najitahidi kuweka vile vile anavyotaka jamani.
asitoke.
Ili asitoke, lakini hamna.
Amesema amejitahidi jamani, Baba Dani bado anatoka nje, acha.
Toka. Yaani unaweka mimi nilimjua miaka 17 sio miwili. Unamfahamu huyu anapendaga kitu fulani hiki na hiki. Ndio hicho unachoandaa. Akifika kikute kwa pesa zako au siku ameacha sijui akiamua. Lakini bado kuku ambaye hajatulia anaruka tu. Huko siku moja akasema, "Ha, sikiliza msikitini huko. Wanatangaza mtoto amepotea." Akachukua mkanda aliyovaa kawaita watoto kawalaza hapa wote. Mnasikia hiyo sauti? Lakini hasira yote ni mimi. Chalaza viboko, hawana makosa. Mtu amepotea wanatangaza kwenye msikiti.
Wakapigwa watoto humu ndani.
Yaani kuna watu wanaishi jehanamu lakini wako duniani.
Kweli.
Umeona? Furaha ya ndoa haipo. Kwa hiyo yumo mle ndani huwezi kusema ni mkabe au iweje. Sasa ndio solution ya ile ndoa ni kuja msiba wa uongo. Akaja na mdogo wake akasema, bwana, kwanza nyumba hiyo tukamalizana hivi. Nyumba ilipona.
Mbao zile alizonunua akatengeneza hizo kabati sijui na nini, hela haikuonekana.
Ikapotea kama kawaida.
Ukaletwa msiba, gia ya pili ya mwisho ya kuondokea hiyo. Bwana baba amefariki. Songea huko. Sasa mimi nitatokaje na hizo hali? Kipindi hicho nilikuwa bado sijatupa zile dawa.
Ile hali ya mguu nimekuelewa ya upande huu.
Sasa tunaendaje? Ikabidi tukae kikao, ndugu wamejaa pale. Pale Makambako ukienda wengine wanafahamu hiyo story. Walikuja kulala msibani. Kumbe mzee yupo.
Yeye kasema baba kafa
Amefariki na amekuja mtu kusema.
kabisa. Ukatenga msiba.
Ukatengwa msiba ndio watu wakalala, wakachanga fedha, tukamsindikiza. Anaenda msibani. Tukakaa siku kama 28, ikaja taarifa, akaja mtu nyumbani. Mama yuko hapa, akasema
Ina maana Manessa, kwa nini ukwenda kwenye msiba wa kumzika mkwe wako?
mimi si nilikuwa naanguka. Aende yeye, akirudi mimi ndo niende.
Aha, okay. Na of course ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu asinge kung'ang'ania mwende, si anajua kilicho kule.
Sasa kwa hiyo walipata gia
Nimekuelewa. Na gia ilipatikana siku 28.
28. Kaja mtu akawakuta watoto. Mama yuko, mama ametoka kidogo, mwambieni aje nyumbani. Nilikuwa nafanyia posta. Nikaenda kufika pale nasema pole na msiba. Msiba ndio unasikia leo? Akasema kuna nani amefariki baba mkwe wako juzi, wamezika jana. Nikamwambia amekufa mara mbili.
Kafa
Mara mbili. Akasema umesikia kwa nani wewe? Nikamwambia alikuja mdogo wake, tena mdogo wake ni mtu mkubwa tu.
na sio leo wala jana, siku nyingi.
Akasema mimi nimeambiwa siku 28 zimeshapita na yeye hapa hayupo. Wakasema mbona nyumbani hayupo? Ndio maana wamepiga simu huku kwamba muende msibani.
Na
Nikamwambia hapana, alishaondoka.
kitambo
Kwa hiyo kumbe nyumbani hayupo, hapa alishaondoka. Unakuwa na misiba mingapi? Vurugu gani hizo? Yaani huku majanga, hapa hayupo, msibani hayupo. Unajisikiaje hapo?
achanganyikiwa.
Walinivuruga sana wale watu. Umeona?
Ukafanyaje sasa hapo?
Pale sasa yule mama akasema kama mlishaweka acheni kuweka msiba. Watu watasema mnataka vitu.
Aibu.
Mnataka unga.
Aibu.
Alafu aibu, acheni. Kwa hiyo msiweke msiba. Cha kufanya hapa tulieni kama siku 3 hivi, ukae nyumbani. Wamezika juzi.
Baba Dani hajarudi hapo.
Hajulikani yuko wapi. Alivyoondoka hakwenda kule. Ule ulikuwa msiba wa uongo walitengeneza. Basi kabili siku hizo zimepita, wakaja wachungaji kuniona, wakanishauri kwamba nenda radio call kwa wale wa ofisi ya trafiki. Wale huwa unapeleka taarifa kama yuko sehemu fulani, anaweza kawa mzee wa kanisa, kanisa fulani huko ametelekeza, wanaweza akamuona. Kwa hiyo weka taarifa hapo, ipite tangazo, alafu tulia. Nikafanya. Huyo polisi aliyefanya hivyo Makambako yupo mpaka leo.
Anaitwa nani?
Jina nimesahau, mtu mzima hivi naona amestaafu.
Umesahau.
Akapiga kule, tukakaa wiki 2, taarifa hamna.
Kimya.
Yule polisi akasema wewe katulie, kama ni mume wako atarudi, kama sio we tulia, sio wewe wa kwanza.
Tulia.
Fanya kazi, endelea kulea watoto wako. Nikatulia. Ikapita miezi 4. Miezi 4 imepita, akaja dada yake. Amebeba barua.
Miezi 4.
Miezi 4 imeisha. Akaja dada yake, sio yeye. Dada yake akasema, baba Neema hajarudi hapa. Nikamwambia hajarudi. Akasema wewe ni wifi yangu, nikupe ukweli. Usije ukaweka mawazo kwa mume wako. Tukanga tu ule ulitotuma tule. Alipewa mwanamke anayeishi naye. Ana mtu nyumbani, alishaandaliwa wa kuishi naye. Kwa hiyo ukiona anasema anakuja kukuchukua, unaenda kufa. Fanya kazi hapa, jilelee watoto wako. Wewe ni mchakalikaji. Lea akuficha dada yake ambaye wako baba huyu.
Moja.
Ndio maana mara ya kwanza nisema hivi, ukioa wako wengi unaweka sumu. Sasa baba Dani yule ni dada yake ambaye wamezaliwa mama tofauti.
Mama tofauti.
Hivi kama dada yake kabisa wa kuzaliwa angekuja aseme kwangu hivi, hawezi kusema.
Unaweza kusema kitu kama hicho? Kwa sababu kuna damu yake wale wakina wajomba.
Lakini akasema lea shangazi zangu hapa. Mimi nakuonea huruma kama mwanamke kwamba wewe huna kosa. Ila alichokifanya hakifai. Hata mama yake nyumbani wanamshangaa watu. Maana
Nipe somo hapo kidogo kabla hujaendelea, nipe somo la sumu. Nipe somo la sumu hapo, jinsi ilivyoingia sumu kutoka kwa wazazi wetu.
Mimi nasema hivi, sumu, ninavyosema sumu, baba anapowaza kuoa mke wa pili asije akafikiri ni starehe. Wengi wanasemaga tunamkomesha ili huyu asikilize vizuri. Kumbuka kwamba kuna uzao unazaliwa pale, mtakaa, huyu mwanamke atakaa na mwenzie kwa kinyongo, kwa sababu upo na wewe, ataonekana wanapendana, lakini Mungu akikuchukua au hawa watoto wakue, kuna hila kwenye hizi familia. Ukifuatilia vifo ni vingi na laana ni nyingi, uchawi ni mwingi kwenye hizi familia, kwa sababu ile familia nyingine itakuwa juu, mwingine wako chini, ni lazima watafutane.
Tana wanatafutana.
Kwa hiyo sumu zinatokana na baba anayesema mimi ngoja nikomeshe. Unakomesha watoto unaozaa, watatoka wengine tumbo hili, wengine tumbo hili.